Baluani, lakini tambua kwamba mimi bado ni mkeo.
Ah, ndo yale yale.
Babu na maskhara. Ah.
Hamna babu.
Mwambie atulie basi, mwambie nyamaza. We, oh, bibi yako huyo simwambie, tushazungumza hapo. Unamwita wewe vipi?
Mimi nilijua kama hatua hii utafikia. Niliyajua haya tangu mwanzo. Jitazame ulivyo. Unajua hata ndege anapokuwa amekaa kwenye mti mmoja, mara nyingi huwa anapata utulivu. Lakini ukimwona ndege anahama, mara mti huu, mara mti huu, mara mti huu, ujue hawezi kupata utulivu. Na ndio maana anahangaika. Ndio anakukuta wewe sasa hivi. Sasa sijajua nikuite jina gani. Maana mlevi mbwa tayari yupo. Sasa sijui mlevi yupi. Maana nikisema mlevi mbwa nitasahihisha yale ambayo yashasemwa. Jitazame ulivyokuwa mchafu. Uko ovyo ovyo. Na naona mnagawana shifti sasa hivi. Ukitoka wewe, dada yako anabaki. Na ukirudi wewe dada yako anatoka. Mnaendelea tu kubadilisha madanga. Mnadanga kabisa. Na kwa muonekano wako umekuja hapa umelewa mpaka ujitambui, sidhani kama hujatumika si chini ya wanaume 10.
Oh. Oh. Habari mami. Habari yako?
Nzuri.
Huyu mzee nimemkuta hapa.
Ametoka kuanzia asubuhi.
Toka asubuhi. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Uko peke yako? Usiogope.
Nipo namsubiri baruani kuanzia asubuhi.
Oh. Yaani wewe uko na mzee. Mami, umekosa nini? Ama usiogope, jisikie huru. Ni mtu wa kawaida sana. Najua hujawahi kuniona. Ila mimi ndo baba mwenye mjengo. Okay. Unajua wewe ni msichana mrembo. Wewe ni msichana mrembo sana. Unaishi vipi na huyu mzee? Unajua una malengo mengi kwenye maisha yako. Mzee atakusaidia nini? Umlee afya. Mwanambia katoka toka asubuhi. Alafu ukiangalia mko kimya sana humu ndani. Umekula kwanza? Zuia hii. Wow, unaogopa hela? Shika mami. Sina nia mbaya. Please. Wewe ni mtu mzima bana. Usiogope. Ningekuwa mtu mbaya, ningekuwa nishakudhuru tayari. Please. Pokea basi mami. Please, usiogope. Mimi ni mtu mwema kwako. Ningekuwa mtu mbaya, labda ningekuwa nishafanya tukio lolote. Please, pokea. Sina nia mbaya na wewe.
Asante.
Asante na wewe kwa kupokea. Hiyo noti moja ndio namba yangu. Kwa hiyo naomba unicheke.
Andika namba yangu kwa nyuma hapo. Okay. Unajua ni mrembo sana. Unakuwaje unaishi na mzee kama wewe? Hata ufanani naye hata kidogo yani. Jisikie huru basi mama.
Umekuwaje sijui. Anyway, tuache hayo. Mimi nataka nikurudishie utulivu, kwa sababu tumeshafanya vitu vingi hapo nyuma, tumefanya mengi na mapenzi yetu yalikuwa yamekuletea furaha kwa kiasi kikubwa. Ulikuwa unapendeza, ulikuwa ni mwanamke mzuri sana. Yaani hata ukipita sehemu mtu anasema mwanamke amepita. Hebu jitazame sasa hivi ulivyo. Imefika hatua umerudi mpaka
Imetosha. Abu, imetosha. Ni maneno gani unaoniambia wewe? Sitaki kusikia maneno yako ya ajabu. Unanisikia vizuri? Niliona yananitosha. Kwa sababu hata kama nikisema nikwambie, una msaada wote. Pumbavu mmoja tu. Naomba uniache. Niache Abu, niache peke yangu.
Nisikize Sophie. Bado tunayo nafasi. Bado tunaweza kurekebisha pale tulipokosea. Nadhani unafahamu hata ujio wako na dada yako katika nyumba hii mimi ndio sababu. Sophie, hata kuachana kwetu ilikuwa ni kitu cha ghafla, chenye mshtuko sana. Tunaweza tukaendelea, maana sisi ndio waamuzi. Tunaweza tukazungumza na mapenzi yetu yakarudi na maisha mengine yakaendelea. Mimi nafikiri hakuna kinachoshindikana kama tunaamua kufanya.
Shika adabu yako mpumbavu mmoja wewe. Unasubutu vipi kunigusa na mikono yako hiyo michafu? Sikiza nikwambie. Hayo unayoongelea mahusiano sio kitu gani? Ilikuwa ni zamani kwa sababu nilikuwa ni mpumbavu, ni mtu ambaye sikuwa najielewa kabisa. Sasa hivi najua kipi ni kipi na kipi ni kipi. Siwezi kuwa na mtu kama usiyejua hata kuhoga, mtizame kwanza. Naomba uniache tena, ushike adabu yako. Mimi kuwa na wewe mimi labda niwe maiti. Aka.
Kwa umesema ukiwa na mimi labda uwe maiti, si ndio?
Hujasikia au vipi?
Hivi unajua vitu vingapi ambavyo umekula kutoka kwangu? Hivi unajua gharama ngapi nimezitumia kwako wewe? Haya unafikiria kweli? Hivi unajua hata kugombana, kupiga kelele kwa ajili ya simu yangu, nimenyamaza kupunguza spidi kwa ajili ya penzi langu. Unafahamu hayo yote? Unasubutu ukiwa na mimi ni heri uwe maiti kuliko kuishi na mimi. Unajua ni tusi gani ambayo umelitukana? Na zungumza na wewe. Unataka kuwa maiti wewe? Mimi yani si bora uwe maiti. Sasa ngoja nikuonyeshe. Alafu ujue kipindi ambacho mimi natumia gharama zangu na tuone kama utajua.
Na maongezi na kusubiri hapa nje.
Vipi?
Safi.
Salama.
Sawa.
Sogea basi.
Tatizo nini tena?
Unauliza tatizo nini? Nimekuchoka kukufuga humu ndani.
Unanifuga?
Unauliza kama nakufuga? Yeah. Nimechoka kukufuga humu ndani. Hata kama ningelikuwa kuku, ningelikuwa nakula mayai sasa hivi.
Kwani tatizo nini?
Unashangaa kwa nakufuga? Yeah. Nimechoka kukufuga humu ndani.
Unanifuga vipi tena? Basi tutaongea kesho ndugu yangu. Tutaongea kesho, tutatafuta sehemu nzuri tutaongea. Haya si ya kuongelea hapa. Maana hivyo unavyoniona ndugu yangu, tokea asubuhi sijatia kitu tumboni. Yaani nimechoka hapa nyumbani unavyoona, nimeondoka asubuhi na matatizo chungu na nzima. Na kama sababu ni huyo mwanamke, mimi kesho asubuhi nitamuondoa. Wala usiwe na wasiwasi na hilo.
Tatizo sio mwanamke.
Ila kuna kitu nimekukosea.
Okay.
Naomba nipe muda mpaka asubuhi tutakuja kuongea. Tutaongea asubuhi. Mimi na mimi tutaelewana.
Na familia yangu inakuja kutoka Omani na imeingia saa 5 ya leo usiku.
Unamaanisha nini?
Leo usiku hii.
Unataka unifukuze?
Kwa hiyo ikiwezekana, yaani ikiwezekana chukua mkoba wako na kutoka.
Unataka unifukuze ndugu yangu? Kosa langu nini mimi hata unataka unifukuze ndugu yangu?
Oh.
Unanifukuza nitaenda wapi mimi? Ndugu yangu, nitaenda wapi mimi usiku huu ndugu yangu? Hebu nifikirie na mimi, kumbuka tulikotoka ndugu yangu. Wewe unanifukuza mimi hapa, nitaenda wapi unafikiri mimi?
Unajua
Nitaenda wapi? Wewe mwenyewe unanijua miguu chini, unajua matatizo yaliyonikuta. Na wewe mwenyewe ndio ulionionea imani ukaniambia njoo ukae hapa.
hata
Leo unanifukuza nitaenda wapi mimi?
baba yangu wewe.
Sina mtoto mimi kwamba nitaenda kwa mwanangu.
Oh.
Hebu nifikirie na mie, lakini usijifikirie wewe tu. Tunatoka mbali ndugu yangu.
Nisikilize basi. Nisikilize. Hata ukiongea sana kwa mimi itakuwa nisaidie kitu. You know? Nimeongea.
Kama kweli nimeamini dunia hii,
Kama kuna mzigo wa kuchukua, basi naomba tuchukue mzigo wako.
nimeamini Mungu akishakupangia matatizo matatizo tu.
Unakuelekea unakujua wewe mwenyewe.
Ndugu yangu, usiku kweli ndo saa ya kumfukuza mtu.
Sikia mzee wangu. Hata mauti hayana muda, okay?
Sio vizuri unavyonifanyia ndugu yangu.
Basi leo watu wazima bwana.
Sio vizuri unavyonifanyia, lakini sawa, mimi nitaondoka. Nitakuachia nyumba yako mimi. Mimi sio kwa mambo naona, nitakuachia mimi nyumba yako, nitaondoka mimi.
Nguo ya kuazima estiri makalio.
Kweli nimeamini ndugu yangu, nguo ya kuazima istiri makali. Mangapi na mangapi mimi hapa nimekaa nimekutuzia nyumba yako mimi hapa, leo unakwenda kunifukuza kwenye nyumba yako ndugu yangu.
Okay. Naona unaongea sana. Beba mizigo yako mzee, utoke. Sina swala jingine la kuongea. Hata ukinungunika hapa kwangu mimi ni bure.
Tuondoke. Nyanyuka.
Basi kuelewi.
Nyanyuka tuondoke. Asante. Tena